Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante kwa ambao umesubscribe channel yetu, lakini asante kwa ambaye unaendelea kushare nasi basi maoni yako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Ila kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi, usisite kugusa alama ya subscribe ambayo itatoa nafasi kwa wewe kuwa mwanafamilia na kuendelea kuzipata na kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi miongoni mwa taarifa pia ambayo tuitazama hapa ni taarifa inamhusisha nyota wa klabu ya Yanga raia wa Burkina Faso Yacouba Songne ambaye kama tunavyofahamu basi alipata injury katika msimu ulioishia wa 2021-22, lakini nyota huyo ameendelea kusalia kunako kikosi cha Yanga japo hakutambulishwa katika usajili rasmi wa kikosi cha Yanga cha kimashindano kwa msimu wa 2022-23, lakini nyota huyo ameendelea kuonekana basi katika michezo mbalimbali, pia akiendelea kufanya mazoezi na michezo ya kirafiki akishiriki akicheza moja kwa moja, lakini katika mazoezi yote ya gym, mazoezi yote ya uwanjani, hata katika mazoezi ya fukwe, Yacouba Songne ameendelea kuonekana akikuwa basi kwenye mazoezi hayo na timu hiyo na kikosi cha Young Africans. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nyota huyu ni vipi, kwa nini bado anaendelea kusalia katika kikosi cha Yanga? Lakini kama tunavyofahamu kwamba wakili Simon Patrick alishawahi kuzungumza juu ya sakata hili la Yacouba Songne akisema kwamba kutokana na aliitumikia klabu ya Yanga lakini alipata injury ambayo ilimfanya yeye kuwa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu, basi klabu ya Yanga ilijitolea kuweza kumhudumia nyota huyu mpaka pale atakapopona na atafute timu nyingine ya kwenda kuichezea. Sasa tetesi kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinaeleza kwamba nyota huyu amebakishwa katika klabu hiyo ili basi aweze kupata usajili katika dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba. Lakini hata hivyo, Yacouba Songne alishaiomba klabu ya Yanga kumbadilishia na kumpa uraia wa Tanzania ili awe Mtanzania na iweze kuitumikia pia klabu yake pendwa ya Yanga katika michezo mbalimbali hususan ya hapa nyumbani, ambayo dirisha la usajili katika michezo hiyo ama katika wachezaji hao bado lipo wazi, tofauti na dirisha la usajili kwa nyota wa kigeni ambalo tayari limeshatamatika kwa Yanga kukamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni. Wachezaji hao ambao tayari ni wa kigeni 12 walio katika kikosi cha Yanga ni goalkeeper DG Diarra, lakini Yannick Litombo Bangala, Joyce Lomalisa Mutambala, Tuisila Kisinda, Jezi Moloko Ducapel, lakini pia Fiston Kalala Mayele, Stephen Aziz Ki, Khalid Aucho Daktari, lakini pia Heritier Beneza Makambo pamoja na Gail Bigirimana, Juma Shaban, lakini pia na mchezaji mwingine ambaye yupo katika kikosi hicho na ni nyota wa kimataifa ambaye ni mchezaji wa 12, basi ni Bernard Morrison. Basi hizi zikitoa fursa ama ikiziba mwanya wa Yacouba Songne kuweza kusajiliwa na kuingia katika kikosi hicho kama mchezaji wa kimataifa, kwa sababu tayari nyota 12 wa kimataifa wamesheheni katika kikosi cha klabu ya Yanga. Yacouba Songne anaomba uraia ili aweze kuwatumikia Young Africans, na ndicho ambacho Yanga wanaendelea kufanya, namna ya kujadili kuona basi kama nyota huyu kweli ataweza kupata uraia na kutumikia kikosi hicho ama itakuwaje. Yacouba mwenyewe akizungumza anasema kweli anaipenda Yanga kutoka moyoni na anatamani akitumikia kikosi hicho katika michuano mbalimbali. Kwani amesema awali alipopata injury basi hajaitendea haki kwa sababu hajacheza katika michezo mingi, kwa hivyo anatamani apate nafasi ya kuwa na uraia wa Tanzania ili aweze kuichezea tena Yanga katika mechi mbalimbali za kimashindano ambazo alizimisi kipindi amepata majeraha. Kwa hiyo uamuzi wa Yacouba Songne kutaka pia kubadilisha uraia na kubaki kusalia katika kuichezea Young Africans unaupokea vipi ama unautazama kwa jicho la aina gani? Usisite tu kuniandikia maoni yako hapa. Endelea kushare nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka pia JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tumekupa kipaumbele kwa sababu tunaendelea kukufikishia taarifa nyingi za kimichezo. Kwa hiyo tunatoa nafasi ya wewe kushare nasi komenti yako, alafu sisi tunaweza kuitazama katika taarifa yetu ya kimichezo inayofuata hapa hapa JAhctive TV. JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.